Pita, Pita achana yeye, Pita.
Sinakwambia kuna ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We,
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Acha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Pita achana yeye, Pita. Pita achana, Pita achana yeye.
Kwani wewe ni nani?
Kuja hiyo.
Ni nani?
Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Ona. Nakwambia nilikuelezea.
No, naonyeshwa hapa kuna jisababu, kuna mambo ambayo hayako laini. Ni magani anaonya hii mambo mimi naona hapa, lakini wewe huwezi ona.
Gani?
Kuna mambo hapa inajiandika,
Ni kama gani sasa daktari?
kuna uongo ndani ama? Na watu wengi wananifuatafuata nyuma nikifanya kazi yangu, ni wagani hawa?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Brenda, nisamehe tu. Nisamehe Mama Brenda. Surely nisamehe. Nihurumie.
Wewe kinachokusumbua si mimi nitakusaidiwa na Mungu.
Siwe ni mama.
Omba Mungu, imagine saidiwa na Mungu.
Sasa Mungu atanikubali sasa.
Mungu ndiye husaidia mtu.
Mungu atanikubali.
Anakubali yeyote yule.
Ai.
Atakukubali tu.
Nasikia ungumu hata kuomba siku hizi siwezangi. Nilishindwa kabisa kuomba.
Unaweza kufanya nini?
Najaribu kuomba, maombi hata ifiki, haitoki.
Kama tugali pale tu, hata sisi tunaomba sisi wenyewe.
Mimi siwezangi kuomba. Najaribu kuomba, nashindwa. Hata nilishindwa. Mimi nashindangwa ni nini mbaya? Mimi nilikuwa naomba, naomba, naomba. Nasikia kabisa nimeomba. Siku hizi siombi. Mimi najaribu kuomba, nasikia nimefungana. Nikijaribu kuomba, nafungana. Sasa nashindwa shida ni nini?
Sasa unafungwa na nini?
Sijuangi ni nini, ni kama kunyongwa, ni kama ninanyongwa.
Na sasa nikuulize, hata wewe nikuulize. Mama Nyamvei, mambo yote daktari kunyongwa, kunyongwa, shaba inakujaje? Si tulisema vizuri, yametushida sisi kukaa chini.
Si ni wewe unaniambia niombe.
Si twende na kesi.
Sasa unaniambia niombe, si ndio? Ni uzuri kuomba. No, sasa kama ninashindwa nikijaribu kuomba nasikia kunyongwa. Nasikia kunyongwa. Nikiomba nasikia. Nikijaribu kuomba nanyongwa. Sasa kama ni wewe Mama Brenda unaweza fanya nini?
Na sasa si it's either uende hospitali useme na sijui ni hiyo nini hiyo unyoga mtu akitaka kuomba. Si wewe uende kanisa, si uende ufanyiwe deliverance.
Hiyo huwezi atienda kanisa. Sasa hiyo nagojea daktari amalize aniambie shida ni nini.
Daktari mgani?
Na huyu
Suluhisho ni huyu.
naona hivyo.
Na shida ni huyu.
Nafikiria kama hiyo. Naona kama hiyo ndio shida yako ya maombi sasa inakatalia. Sasa nitamuuliza.
Hakika mnakuwaga na pesa za kupoteza na wakati wa kupoteza.
Si za kupoteza juu hata pesa sina.
You have a lot.
Sasa unajua atanijibu aniambie kama hiyo kunyongwa na nyongwa sijui ni kwa nini, ataniambia.
Uko nazo? Sasa ni yeye anakukwambia ulinyongwa na nini?
Si ni daktari. Si ataniambia kwa nini nanyongwa nikitaka kuomba.
Huyu ni daktari wa magonjwa gani?
Atatuelezea Mama Brenda, si tuko tu na wewe hapa. Tafadhali Mama Brenda, acha tu atatuelezea. Atatuelezea tu. Acha amalize kazi yake. Anafanya kazi ngumu.
Sasa uniliita nikuja tuketi hapa tumwangalie azunguke.
Si unaona hata ako na kofia, amevaa kofia ingine. Hiyo sasa ni ya maombi. Hiyo amevaa. Hivyo ndio aliniambia.
Nakaa sasa mnafanyanga maombi na yeye, si uende muombe na yeye.
Mimi hatufanyangi maombi na yeye, si yeye ni kukuja amekuja si. Sasa hiyo maombi yake mimi sijua, hata sisikiangi vile anasema.
Na wewe unaenda kuomba na mtu mwenye hata usikii ni nini anasema.
Sisikiangi, sasa mimi sijuangi anasemanga nini.
Mama, utanibebeza mizigo yenye si yangu.
Na kweli huyo mama alinikosea.
Alikulazimisha uende.
Alinikosea.
Sasa unajua nilikuwa nafikiria Mama Brenda ni kusaidika, ninasaidika sasa.
Sasa yako ulikuwa usaidike na nini?
Daktari, kwa nini tena? Hata mimi si nataka kuongea.
Wacha. Usinifuate, wacha mambo yako yatimike, sio? Hapa kufanya nini? Umekuja kazi, usinifuate lakini.
Nilikuwa nafikiria Daktari, nilikuwa nafikiria umemaliza.
Madhabahu yangu. Utaharibu madhabahu yangu na sitaki. Kwanza wewe ni mama. Usinikaribie kwanza wakati huu.
Haujamaliza.
Tafadhali. Tafadhali, ama unataka nirudi?
Hapana, usirudi.
Nisubiri hapo.
Sawa. Sawa. Si Mama Brenda umesikia? Amenifukuza, ameniambia nigojee afanye kazi yake.
Kazi gani hiyo?
Wacha tuone. Ukisikia akisema hivyo, kuna kazi anafanya.
Kazi gani?
Kutengeneza. Tengeneza.
Mliotengenezwa mnakaa hivyo mnakaa.
Sasa mimi hata sijui, nasikia kichwa inaniuma, sijui ni huyu mama alinikosea, alinidanganya Mama Brenda.
Alikukosea kwa nini?
Sasa hii ni mambo gani sasa? Hata najaribu kwenda kuongea naye ati na ni daktari wangu.
Sababu yenye ilikuwa mnafanya hivi, mlikuwa mnafanya mfaidike na nini?
Amekata. Sasa si unaona?
Ati huyu daktari mnamuita nani?
Wasca.
Sawa, Waska ni nini tena wewe mwenye umejishika hapa?
Ni jina yake. Hivyo tu ndio alifanya hata hiyo siku ingine hivi alikuja akaza.
Sasa alifanya hii mambo yote ndio ikuwe nini?
Ndio nisaidike.
Na si ushasaidika basi?
Sijasaidika bado Mama Brenda.
Unataka kusaidika aje?
Ndio sasa nakuomba hata msamaha Mama Brenda, yote yamepita, unisamehe hata kama nilifanya hiyo yote, unisamehe. Ndio tuongee, nisaidike, nijue vile nitaweza kutoka hapa. Huyu ndiye atanisaidia, atanifungua. Huyu daktari na huyu.
Ulifungwa na nani? Na mbona akakufunga ukijua unahitaji kufunguliwa?
Sasa wacha akuje tuongee tusikie. Si utasikia, si tutaongea tu akiwa
Alifungua, alikufunga, anakufungua. Saa hiyo yote mimi nahusika wapi?
atanifungua.
Alipokufunga nilikuwa mimi.
Sasa unajua na wewe si unataka mali yako irudi Mama Brenda?
Na sasa mimi mali yako na daktari wako mimi nanihusu nini nani?
Si hata wewe anaweza kuwa tu daktari wako.
Sitaki, sihitaji. God forbid mimi sitaki daktari.
Kwa nini?
Nikihitaji daktari najua kwenye nitampata.
Mama Brenda, wacha tu nisamehe tu Mama Brenda, unisikize tu. Nisamehe Mama Brenda.
Kuanzia jana umeishi nisamehe, nisamehe, nishakusamehe basi.
Usikie. Ndio.
Basi.
Umenisamehe.
Unataka kusamehewa, nishakusamehe basi.
Basi nisaidie, nisaidie.
Nitoke niende basi.
Nisaidie, hapana usiende.
Nishakusamehea mimi basi.
Tukoje daktari tusikize, tusikie.
Kani msamaha unataka nishakusamehea.
Sasa ngoja tusikie daktari sasa ndio tujue vile tutafanya.
Sasa tunamsikia mimi ananihusu nini? Si umsikilize ni wewe, si mwende pale muongee.
Tunaongea sisi wote pamoja.
Mimi nilihusika. Ni Gitonga mlikuwa mmeita niwatafutie Gitonga.
Si ndio Mama Brenda nikakuita. Ndio niite daktari usikie, hata wewe usikie. Si
Ukija hapa ulikuwa wewe na msichana wako na
Mama Nyambura.
unajua jana nilikuambia au kusikia, ulisema ni uongo.
Mama Nyambura.
Yeah. Yes, daktari.
Sasa nataka uniambie kweli wa mambo. Kuko namna gani?
Mambo gani tena daktari?
Si nimekuja sasa.
Umekuja. Mimi sababu ya kukuita, mimi mambo yangu imeharibika.
Mambo yangu ni mabaya kabisa, kumeharibika kabisa. Juu sasa mimi ile njia nilipitia, mimi mashida inanifuata. Inanifuata, kunifuata, kunifuata. Pole. Juu jana niliita huyu mama, nikamuonyesha, pitishia wote kwenye tulipitia, vile mambo tulifanya, nikamuonyesha. Juu sasa nilisikia inafika mambo na kotini. Na mimi mambo na polisi sitakangi, mambo na serikali sitakangi. Sasa mimi nikamuita, nikamwambia vile tulifanya, vile tulienda, nikamwambia nione kama atanisamehea na anisaidie. Sasa ndio vile nilimuelezea nikaona anakata. Nikasema nikuite juu wewe ndiye mwenye hii kazi, ndio tuongee tukiwa pamoja, tujue vile tutasaidiana daktari.
Yaani ukamwonyesha mahali madhabahu yangu iko, ulimuonyesha wewe. Ndiko nimekuambia usionyeshe mtu yeyote.
Sasa mimi daktari ilinibidi nimuonyeshe juu mimi nakaa nikigonjeka kila saa nikigonjeka, kazi sina, mambo yangu yote imeharibika. Nikaona wacha tu nimwambie, na tena nikaona sasa mambo imefika na serikali, sasa nifanye nini? Si nimuonyeshe ndio tujue tutasaidiana daktari. Sasa nilimuonyesha yote, nilimpitisha hivi kwenye tulipita hivi, hizo vitu tuliweka na huko, nikampeleka nikamleta hivi kote hivi, nikampeleka hivi kote, nilimuonyesha.
Na uliruhusu mtu aingie kwa ule mlango amevaa gumboots, hii viatu vya matope, kwenye geti?
Mlango gani tena?
Kuna watu walikuwa wanapitia pale kwenye geti na magumboots.
Iko.
Mama, nitakusaidiaje?
Nilikosea
Wewe umevunja madhabahu. Nilikwambia tena pale si mahali pa kukanyaga kanyaga mama. Hata kuonyesha mtu na kidole ni makosa, hiyo ni kifo pia unamchangia huyo mtu mwingine.
wapi? Wapi hapo?
Kwa mahali tuliweka zile vitu.
Sasa mimi mashida ndio iliniforce. Nilisukumwa na mashida, nikaona sasa mimi wacha nionyeshe niseme.
Yeah.
Mashida ndio inanifuata mingi mingi mashida.
Yeah.
Nikienda kwa kazi hata saa hii sina kazi.
Yeah.
Hata nilikuwa nimelazwa hospitali juzi. Sasa nikashindwa, si nionyeshane nione kama hii mashida itaisha.
Simu yangu mko nayo mama, mbona msinipigie simu?
Si ndio nikafikiria sasa nikupigie ndio tujue vile tutasaidiana.
Na ni kweli naona hata mwili wako umedhoofika tangu niliwa nawe mwisho ulikuwa mtu mkubwa hasa.
Ni hiyo mashida hiyo inanifuata kila dakika.
Ama yule mama ameona mbele zaidi ya kwako.
Sasa sijui. Sijui.
Na nini mnaulizana na huyo?
Na nani? Huyo mama. Juu sasa nakaa nikimwambia ulinidanganya, ulinidanganya, mambo yangu imeharibika, nafukuzwa, mambo kama hiyo. Na yeye hataki kusikia. Akananiambia si wewe ndiye ulikubali kunifuata. Sasa namwambia sasa mimi mambo yangu imeharibika. Sasa ndio hataki hata kuniona.
Turudi nyuma kidogo. Mbona unakaa ni kama hakuna ukweli kwa haya mambo unaniambia mama Nyambura?
Kuna ukweli daktari?
Kuna kitu unanificha.
Sioni. Kama gani daktari?
Kuna mambo unaficha.
Gani?
Niambie ukweli wa mambo kuhusu shamba hii.
Daktari, ni vile nilikuambia, nilikuelezea.
No, naonyeshwa hapa kuna jisababu, kuna mambo ambayo hayako laini. Ni magani anaonya hii mambo mimi naona hapa, lakini wewe huwezi ona.
Gani?
Kuna mambo hapa inajiandika.
Ni kama gani sasa daktari?
Kuna uongo ndani ama? Na watu wengi wananifuatafuata nyuma nikifanya kazi yangu, ni wagani hawa? Mbona tukianza tu sikufuatafuatwa na mtu yote, ilikuwa mimi na wewe na yule mama mwingine.
Sasa daktari, wacha tu sasa, sijui nikwambie ukweli ama naona kama kuna mambo bado ilikuwa niliongea kama haikuwa. Sijui kama nitakwambia, nikikwambia utanisaidia hata wewe ama itakuwaje.
Ongea mambo.
Sasa daktari, mambo ilikuwa hivi. Vile nilikuja kwako, nilikwambia hii shamba ni yangu.
Hebu kwanza, hebu rudi keti pale kwanza nimalize. Rudi keti hapo. Keti hapo hapo.
Daktari, Ujue vile utanisaidia daktari.
Kuna mambo nitakuita. Keti hapo hapo. Nimalize kuna mambo nafaa kupeleka.
Sawa.
Keti hapo.
Sawa daktari.
Mmoja bro, acha nikwambie. Corrupt kila kitu kwa hii dunia. Corrupt everything. But please don't corrupt your spirit. Don't corrupt your spirit.
Mimi hata sijui ni nini. Mimi nilikuwa hata nabii.
Hiyo dunia ya roho yenye haujui, unasikia mambo yenye uko nayo?
Sijui ni mambo gani.
Ulikuwa mpaka nabii. Ulikuwa nabii wa nani wewe?
Mimi hata nilikuwa naona mambo mingi, naelezewa mambo mingi.
Ulikuwa unaona mambo, mimi sitakudanganya nikwambia nimeiona mambo, lakini mimi mambo kama hizi mimi hata sijaiziona, hata sijaizi karibu.
Sasa sijui huyo mama. Huyo mama alinidanganya.
Ulidanganywa kwa nini? Tamaa ya ua, tamaa huua. Hizi kama hizi go itikia hivyo.
Mama Brenda pole. Mama Brenda pole.
Kinachokuja kwa urahisi kitakutoka tu kwa urahisi.
Mama Brenda pole.
Agree to that.
Pole, pole Mama Brenda juu.
Mimi nishakusamea na ndio nakwambia it's period. Whatever have happened have already happened.
Sasa umenisamehe na unisaidie.
Sasa mimi nikusaidie na nini tena?
Ndio niweze kutoka hapa hata niache kugonjeka. Juu sasa magonjwa hata ndio imekuwa mingi. Mimi nagonjeka sana.
Na sasa mimi nakuuliza nakusaidia kutoka hapa ni nini hauna?
Tena hata chakula ya kukula hakuna, ni shida kupata, kazi imeisha.
Mimi sasa
Acha kumuogopa. Si mbaya, ni daktari. Mama Brenda.
Sasa nikuulize, kama kula ni shida, ni huyo ndio msichana wako. Nilikuwa nimemwajiri kama hutaki ni sitaki ufaidike.
Ulikuwa unataka nifaidike no sasa.
Wewe mwenyewe ulikuwa unapigia Nyambura simu na nakwambia hakuna pesa na nampea pesa.
Shetani naye ni muongo. Na tena hata hao watu wako kwa makanisa bado tujichunge sana.
Acha kulaumu kanisa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.